Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Na YouTube. Unapomwambia akalipe ile fee ya 500,000 bado kwa kweli ni kubwa. Nilikuwa nafikiri kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais na hasa katika falsafa ya kujiajiri kwenye uchumi wa kidijitali, una mawanda mapana, na si tusitazame tu kwenye fee yake, tunaweza tukatazama kwenye mchango wa yule mtu kwenye information zake. Kwa mfano, kijana leo hii akiwa na blog akatangaza utalii wa Mwanza, tusimtazame yeye, tutazame jinsi gani ana promote uchumi ambao watu wanaweza wakafika Mwanza ikiwa ni hub kutoka katika Great Lakes na kuja kufanya utalii na wakaingizia taifa letu fedha. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ombi sasa kwako. Wamiliki wetu bado wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, hasa kwenye kodi. Sitaki kufanya analysis zaidi hapa, lakini nakumbuka miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna debate kubwa sana, bado kuna kodi kubwa kwa wamiliki wa vyombo vya habari. Na wakati mwingine sisi hawa ni wadau wetu, wanaajiri waandishi wetu. Tunaomba tufungue forum ya kujadiliana kuona kama serikali kwa kupitia TCRA ikawa na mifumo ya kutoa incentives kwa media owners. Tunapozungumzia media owners, hata mimi ni media owners kwa sababu Mwanza Press Club ina blog na tunataka tuajiri. Sasa tunapozungumzia huyu tunamzungumzia wa redio na pamoja na blog pamoja na labda na YouTube kwa pamoja, tuone hilo. Lakini la mwisho ni capacity building ambazo tunasema TCRA bado ina nafasi sana ya kumeta wanataaluma ndani ya sekta yetu ya habari. Tunahisi kwamba tunashukuru inafanya mafunzo mengi sana kwa njia ya mtandao. Juzi tulikuwa tuna training last week, ilikuwa Alhamisi na Ijumaa, mimi nilihudhuria 2 days. Kwa kweli Dokta, tunakupongeza, lakini bado namba yetu hasa waandishi wa pembezoni, tunapozungumzia training kwa njia ya Zoom, bado access ni kwa watu tulioko mijini. Kuna watu wako Ukerewe ndani, access ya internet na kuweza kuaccess kuhudhuria mafunzo ni shida. Mzidishe physical trainings ambazo zinaweza zikaja zikasaidia. Na niishie hapo kwa sababu kuna wenzangu wengi wataongea, nikipata nafasi nitachangia huko. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Milindi Saidi Milindi, natokea kampuni ya usafirishaji ya Adventure Connection. Mimi nimefarijika sana kwa mkutano huu kwa kuwa sasa inafikiri ni wakati wake mwafaka kwetu sisi watu wa makampuni. Nafikiri hata nimesikia watu wakijitambulisha hapa kwa asilimia karibu 100 ni watu wanaonekana wanatoka kwenye kampuni za mawasiliano. Kwa nini imebaki hivi? Imebaki hivi kwa sababu imezoeleka kwamba mambo haya yanadili na masuala ya mawasiliano. Lakini kumbe na sisi watu wa makampuni ya mabasi tumo ndani ya mamlaka ya mawasiliano. Ilikuwa haieleweki, inawezekana wenzangu waandishi wa habari baadhi mlikuwa mfahamu. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba bado haijatengenezwa ule utaratibu maalum ili watu waweze kuelewa. Leo ukiangalia hapa katika watu wote waliojitambulisha, nimejikuta mimi peke yangu ndio mtu pekee natoka kwenye kampuni ya mabasi. Watu wote hawapo hapa. Lakini ukweli ni kwamba makampuni yote ya mabasi ya usafirishaji sisi tumo ndani ya TCRA na tumekuwa tukilipa mapato kupitia mamlaka ya mawasiliano. Hasa nilichokuwa nakiomba mimi ni vitu viwili. Cha kwanza, mkurugenzi mkuu uko hapa, utusaidie kututengenezea utaratibu wa kuweza kuwafikishia wale wenzetu hata mijadala, hata vikao, ili nao waweze kujitambua kwamba sisi nao ni watu ambao tumo ndani ya mamlaka ya mawasiliano na tunachangia pato la taifa kupitia mamlaka ya mawasiliano. Leo mimi kampuni yangu ya Adventure nalipa kodi kwa mwaka 819,000 ikiwa inapitia mamlaka ya mawasiliano Tanzania.
Naitwa Matrida Leopold, kama nilivyojitambulisha awali, natokea Vision FM Bukoba. Mimi swala langu ni moja tu kwa kifupi, ni kuhusiana na swala la elimu kwa sisi waandishi wa habari. Kuna changamoto ambazo tunapitia vyombo vya habari tunapokutana na taratibu zinazotutaka sisi tuajiri watu ambao wana level kuanzia diploma.
Lakini hizi diploma zina changamoto kubwa sana ukikompea na hizi certificate ambazo zinaonekana hazina nafasi. Tunalazimika kuajiri watu wenye elimu hiyo ya diploma na kuendelea, lakini tukienda katika ule utendaji kazi wa watu wenye certificate ambao hawapewi nafasi ni mzuri na ni mkubwa zaidi ukilinganisha na hawa watu. Sasa sijui mlifanya tafiti zipi au ni nani alifanya tafiti iliyoonyesha kwanza kwamba mwandishi wa habari mwenye elimu ya certificate pengine kuna vitu anakosea au kuna namna ambavyo hawezi kuifikishia jamii kile kinachostahili. Lakini hawa wamiliki wa vyombo vya habari, hawa wakurugenzi, managers, wanajikuta wanapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu tu kwanza upatikanaji wa yale mapato ya radio ni changamoto pia. Lakini unakuta huyu huyu mwanahabari ambaye ni mwenye level ile ya certificate ndiye ambaye anakubalika katika jamii, ndiye ambaye akikaa kwenye kile kipindi ana uwezo wa kuconvince ile jamii, na pengine ndiye mwenye content nzuri zaidi. Kwa hiyo hili nilikuwa naomba tu mtusaidie, pamoja na mambo mengi mazuri mnayoyafanya, na uwepo wenu hapa leo inaweza ikatusaidia hili kwamba hawa watu wenye certificate jamani waangaliwe.
Kwanza mimi nadhani nisingekuwemo humu. Tozo, tozo, tozo. Hili swala la tozo limedokezwa na msemaji wa kwanza kabisa. Sijui hizi tozo huwa zinaanza kwenye background kwamba tunaangalia kwanza mapato yetu ndio zinakadiriwa tozo, au tozo inakadiriwa tu kwa ajili ya mwenye kununua chombo cha habari ameonekana amelipia hela nyingi wakati anakinunua, halafu baadaye uzalishaji unakuwa hauangalii. Nasema hivyo ndugu zangu kwa sababu labda mimi tu pamoja na mama aliyemaliza kuongea sasa hivi, mimi wafanyakazi wangu mpaka sasa hivi wanafanya hiyo kazi kwa kujitolea, sina uwezo wa kuwalipa, na siku wakiondoka wakiamua kuacha kujitolea ni kuifunga redio. Redio zetu zinatumika vizuri sana kwenye jamii kama kutoa huduma. Sehemu kubwa ni huduma. Utakuta matangazo ya chanjo, sensa, mkuu wa wilaya anakemea uhalifu, RPC anatoa elimu, sijui usalama barabarani. Hivi vitu ndivyo tunavyovifanya, lakini watu wanaotulipa direct pesa ili niweze kuja kulipa madai yanayodaiwa na serikali TCRA, mimi kwa kweli hata nyie tuliomba humu mkisema sasa hivi tulipe leo au mfunge vyombo vyote, mtavifunga leo, na imani hivyo watakaopona wachache. Ndugu zangu, kwenye tozo hapa tuangalie upya kabisa kabisa. Nawashukuru sana kwa sababu mnatuvumilia mno, mnaishi kama adui kwenye mambo yaliyosema, lakini kwenye hilo nasema tu mnaishi kama rafiki. Hakuna redio ambayo haidaiwi hapa.
Tunaenda nayo mbele. DG, karibu sana.
Yeah, niliona kuna vitu vichache hivi vya kutoa ufafanuzi kidogo, lakini kuna mambo mengi tutayabeba na tutaendelea kufanyia kazi. Kuna moja aliposimama mtu wa mabasi, niliona niweke vizuri hii sekta yetu ikoje. Mawasiliano, hii sekta ya mawasiliano ina subsector tatu humo ndani. Ya kwanza ni telecom. Hawa network mobile operators wakina Tigo, Voda nini hapo. Na hawa hicho kisubsector pia kinajumuisha internet service providers, ISPs wote wanaingia hapo. Lakini wanaofanya value added services, mambo ya mobile money nini hapo. Subsector ya pili ni content and broadcasting. TVs, radio, online, blogs nini wanaingia kwenye hii subsector ya pili. Subsector ya tatu ni postal and couriers. Hapa ndipo tunakuta wakina DHL na macourier service wote tunaoona hapa, pamoja na wanaosafirisha vipeto, ndio tunaona na makampuni ya mabasi.
Nitaka tuweke kwenye context ili tuwe tunaelewa pamoja. Na mtaona pia kwenye sheria zetu na regulations, ukisoma zile sheria tunazungumza pia kwenye mawasiliano ili yafanyike, tuna resources, tuna rasilimali. Kuna rasilimali masafa, kuna rasilimali namba. Kwa hiyo ukiwa na simu lazima ipewe namba, kompyuta lazima ipewe namba, hizo pia tunazisimamia. Kuna rasilimali domains, naming, lakini kuna postal codes. Kwa hiyo hii shughuli inayoendelea hii ya anwani, makazi, postal, napo ukienda kwenye sheria yetu inazungumza, sisi tunaitambua ile postal code, ile namba kama ambavyo tunaitambua namba yako ya simu, yani kwenye ile subsector ya kwanza. Na ndio maana namba yako isipotumika baada ya muda, hiyo ni resource ya serikali. Tunairudisha ili ikatumike sehemu nyingine. Kwa hiyo hata watu wa huduma ni kama wana hizi resources, ni kama wanapangisha au wanakodisha. Ndio maana hata masafa ni hivyo hivyo kwamba unapewa lakini yanaweza kuwa retrieved, kama ilivyo pia viwanja. Kiwanja pia ukipewa ndio unapewa hatimiliki ya miaka 30 na ngapi, ila sasa sisi huku ni muda mfupi, sio ule muda mrefu kule. Kwa nitaka niweke hiyo kwenye context na filosofia yake ni kwamba unapofanya mawasiliano, mwisho wa siku mawasiliano ni kati ya entity mbili, A na B, na lazima ziwe ni physical. Kwa hiyo inaweza ikawa ni gadget simu, inaweza ikawa ni a person, lakini naye atakuwa anaishi mahali. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama unafanya online shopping, umesha click button, umeagiza hizo vitu, lazima vikufuate kwenye nyumbani kwako. Na lazima pale kuwe kuna address, kama vile ambavyo utapiga simu ikufuate kwenye namba yako. Kwa hiyo ndio ecosystem nzima vile ilivyo. Sasa nimesema ni clarifications. Kwa hiyo kuna mambo hapa ambayo tunayabeba, lakini mengine nimeona niyatolee tu maelezo kidogo hapa. Kwa mfano hili la training. Hili kama mlivyoona kwenye online nimepata hiyo point kwamba kuna wengine ni wapya hawapo huko kwenye online. Kwa hiyo inabidi tufanye utaratibu kidogo wa physical training. We have taken that. Again, hizi vitu vingine kama kodi nini singependa nivisemee, lakini tumevibeba hizi concern. Lakini kama mtakuwa mmefuatilia vizuri, mwaka jana mwezi wa tano mwaka jana tulikuwa na mkutano mkubwa sana pale makao makuu ambao tuliita wadau wote wa habari, TV, radio, hiyo ecosystem nzima, na tulizungumza kama hivi, tukakusanya issues 111 hivi. Baadaye zile tulizichakata zikapatikana kwa ujumla wake maeneo au ukijumuisha kwa pamoja kama 27 hivi, ambazo zile zilizalisha mapendekezo ya kwenda kuhuisha au kuboresha kanuni zetu 4 zinazoendana na mambo ya habari. Na miongoni mwa hiyo ilikuwa ni pamoja na vitu ambavyo vingine vimezungumzwa. Sasa baadhi ya hizi kanuni zimeshatoka, nyingine ziko kwenye final stage, zitatoka pale. Humo inajumuisha pia mambo uliyozungumza ya kulipa kwa dola, gharama pia kupungua. Kwa mle zimepungua, na kwenye hii business mnayofanya hapa yote hakuna ya dola. Kule zimepungua alafu zikaenda kwenye T-shillings, kwenye ile. Na kwa maana hiyo pia mamlaka iko, nafikiri mtakuwa mmeanza kuona kuna finalization ya mfumo mkubwa portal inaitwa Tanzanite, ambapo tunataka ukifika pale ni mgodi fulani hivi, ukifika pale unaweza ukapata mambo mengi sana, ni pamoja na taarifa mbalimbali, lakini huo unaweza pia kufanya mambo mbalimbali. Sasa katika hili hata kwenye hizo leseni na baadhi ya vitu, ina maana utakuwa ukienda pale hata ulipaji utaweza kuona kwamba gharama zitakazokuwa zita display zitakuwa zina reflect zile ambazo zimefanyiwa marekebisho kwenye kanuni, na kanuni zitakuwa zinapatikana pale kwenye website yetu.
Lakini pia tumeboresha sana eneo la customer support. Sisi nyinyi watoa huduma ndio customers wetu, lakini na nyinyi watoa huduma mna customers. Sisi tumeongeza nguvu ya kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ambayo yanaweka uwezeshi. Yani sisi tumeweka mazingira ambayo sasa unaweza ukaja ukapata a session na mainjinia au wanasheria na wachumi wakakushauri zaidi jinsi ya kupanua na kuboresha biashara yako na jinsi ya kuongeza kasi kwenye eneo lako unalofanyia kazi. Iko headquarter, lakini pia tuna expand ifanye pia kwenye zones. Kwa hiyo ukifika kwenye zone unaweza ukapata hiyo huduma, lakini inapobidi kutakuwa kuna extension online na zone. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba hizo business hizo pia zinakuwa. Yeah. Sasa nisiwe nikageuka kuwa mzungumzaji hapo. Kwa hiyo tumechukua hilo la tozo na mambo ambayo yametajwa hapa ya radio hizi kujiendesha kasi. Tunajua zile kanuni zilizotoka zile, kwa tulikuwa tunaziangalia zile kanuni. By the way, yale mambo 27 yalikuwa yana take and give. Kwa kuna mahali utaona na mtu alikuwa na kitu fulani amekikosa, lakini kulikuwa kuna kitu alikuwa hana amekipata. Kwa hiyo ilizingatia sana yale maoni, na baada ya maoni ilifanyika kazi ya miezi 3 kuchakata yale maoni. Kwa hiyo iliwekwa kwa namna ambayo iliweza kuaddress mambo mengi sana. In fact hata yule aliyeuliza kwamba watu wanaotoka graduates, utakumbuka miaka ya nyuma hapo ilikuwa ukianzisha tu kiblog nini unatakiwa leseni. Kwenye hii kanuni mpya haipo hiyo. Hii kanuni mpya tunasema utakapoanza kufanya kitu kinachoitwa news ndio una qualify kupata leseni, vinginevyo wewe una practice. Na tukaenda mbele zaidi tukasema kama wewe unajifunza, kuna startups wale unabuni, umetoka shule, tunajua huna resource, huna hela. Tumeenda mbele, hizi resources zote unahitaji kwenye unataka ujaribu. Kwa hiyo unahitaji masafa kidogo, unahitaji namba za kutest hiyo idea yako, unataka utengeneze blog utest huko kote. Tumetoa leseni, lakini hata hizo resources ambazo zamani lazima uzilipie, sasa ulipii. Badala yake tunataka tu hiyo idea yako iangaliwe na mtu anaitwa COSTECH. Aangalie tu kwamba hii idea kweli ina mashiko, inaweza kwenda kufika mbele. Yeye akisema tu kwamba hii inaonekana kweli inaweza sisi tunakupa resources zile bure kwa miezi 3. Na tunazungumza na hawa watu wa huduma, kama unahitaji hiyo test yako pia involve watu wa huduma, Voda, Tigo, TTCL, nao pia wakupe resource bure ili ufanye hilo jaribio lako miezi 3. Hiyo application yako ikiwa imekaa vizuri, sasa utakuja kuomba leseni ili ufanye biashara yako. Tulikuwa tunajaribu kutenga wale ambao wanajifunza kabla hawajaingia kwenye biashara, ili na wao watoke kule waingie kule. Kwa hiyo nataka na ninyi pate kujua kwamba tume separate hiyo ili wale ambao wanakuwa wakue na wao bila kubuguziwa na wawezeshwe ili wakue haraka, alafu waingie na wao kwenye ecosystem ya uchumi wa kidijiti. Kwa hiyo nitaka na ninyi niweke tu notes hiyo pia sawa sawa. Basi kwa sasa ninafikiri kwamba haya mengine haya ambayo sikuyagusa haya sio kwamba ila tayabeba yote. Ila nataka tu kuweka hiyo clarifications kidogo pale.
Lakini ninachotaka kuchangia ni kwamba
Tukumbushe jina.
naitwa Renatus Masuguliko, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Geita, lakini pia tunaendesha huduma ya blog.
Asante.
Nilichotaka kuzungumzia mimi ni kwamba mengi yameongewa, labda nilichokuwa nafikiri mimi ni kwamba hakuna kipindi kilichowahi kutokea chenye ushindani kama sasa katika hali ya udijitali, kwa vile tayari baadhi ya sheria na sera zilishaandaliwa mapema.
Au wakati zinaandaliwa hazikuwa zimekuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana na hali ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba kuwepo na ushirikishaji kuanzia kwenye sera kwa kuwashirikisha wadau, kwa sababu huwezi kutunga sheria, ni kwanza lazima uwashirikishe wadau. Mapendekezo yale ambayo ni ya wadau ndio yanaweza kaenda kufikia kuunda sheria ambayo inaweza kuwa inawanufaisha hawa hao wadau na kisha kuelekea kwenye kanuni. Ukitaka kuwekeza, kwa mfano, unapotaka kodi, unapata kodi kutoka kwa mtu ambao sasa hivi tunasema kwamba watu wanaoendesha maredio ni watu ambao wanatoa huduma, lakini wakati huo huo wanatakiwa walipe kodi, na uendeshaji wa huduma ya sasa ina ushindani mkubwa sana kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kasi ya ushindani imekuwa kubwa sana. Lakini je, TCRA inasema nini juu ya uchangiaji wa uwezeshaji uboreshaji wa miundombinu? Kwa sababu unapokuwa unachukua kodi, lakini vizuri pia ukasaidia kujenga mazingira ya uwekezaji wa mazingira mazuri pamoja na miundombinu, ili yule mtu aweze kutoa huduma pamoja na kuwepo kwa hiyo hali ya kodi. Kitu kingine nilichotaka kuzungumzia mimi kwamba kumekuwepo na hali ya kuhaki kwa baadhi ya mitandao. Sijui changamoto inakuwaje kwa TCRA hii ya uingiliaji wa mitandao. Mtu anakuwa amefikia labda viewers fulani, hapo anapoingiliwa anaanza anarudi nyuma. Alikuwa amekaribia kuanza kufikia kile kiwango ambacho kinachotakiwa. Kwa hiyo anajikuta anakuwa amerudi nyuma. Naomba niishie hapo.
Asante Masumbuko. Masumbuliko. Asante sana. Samehe nimeitaja vizuri. Karibu Bishop, karibu.
Naitwa, ametangulia kusema hapo Mihayo. Sipendi sana kutumia cheo. Naitwa Jovin Mwemezi au Bishop na mkurugenzi wa Divine Radio Kahama. Kwanza ninapenda nishukuru serikali kwa kushirikiana na wadau wa vyombo vya habari katika kusimamia uendeshaji wa mawasiliano Tanzania. Na ningependa pia kumshukuru mkurugenzi kwa sababu wengine ndio mara yetu ya kwanza kukutana naye, kuonana naye, na amekubali kuja kusikiliza changamoto ambazo tunakutana nazo kama waendeshaji wa vyombo vya habari. Na pia wengi wetu tumekuwa tukikutana nao katika mambo ya shughuli mbalimbali za kazi. Basi Mungu awabariki kwa ujio wenu. Jambo la kwanza ningependa kushauri katika utengenezaji wa sera na hatimaye inakuja kuwa sheria, alafu zinatengenezwa kanuni. Muangalie kategori ya maeneo. Mfano, mtu yuko Kagera, unampa leseni ya kuendesha chombo cha habari, na wakati huo kuna competition ya upatikanaji wa matangazo na kadhalika, na uendeshaji pia. Unampambanisha na Clouds mfano na vyombo vingine vikubwa. Kidogo inakuwa ni changamoto kwa sisi ambao tuko pembezoni mwa nchi. Ingeangaliwa sheria ya jinsi ya kuweka categorization ili kuviwezesha vile vyombo ambavyo viko pembezoni ili viweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Kama tulivyosema kwamba vyombo vya habari hasa redio nyingi tunatoa huduma, tunahudumia serikali, tunarusha matangazo mengi ya serikali, ila TCRA wakija wanatuachia mafuta. Hilo kwa kweli tunawashukuru sana, hawaingiagi bure kama vyombo vingine vya serikali. Na labda TCRA ungewashauri serikali na vyombo vyake wanapotumia redio basi waache hata kitu kidogo iwekwe kwenye sheria ili tusaidie kuweza kuendesha. Jambo lingine, vifurushi.
Kwa kweli hakuna mfumo ambao tunauelewa uliowekwa hizi taarifu, jinsi wanavyoweza kuweka gharama za vifurushi. Maana yake kama ukiingia online ukaendesha redio, ukaendesha blogi, unahitaji vifurushi. Sasa gharama ni kubwa sana ya uendeshaji wa redio online. Nasikia wenzetu wanataka waende online. Ni nzuri, lakini gharama ya kuendesha online radio ni kubwa sana. Nafikiri mkurugenzi, kwa sababu upo, hilo ulichukue ili uzungumze na wadau wa sekta nyingine ambao wanatuwezesha sisi kuweka redio hewani online. Na jambo lingine ningeshauri pale ambapo tunapoomba labda leseni au tuna hitaji fulani, basi isichukue muda mrefu alafu mkakaa kimya bila kutujulisha. Ila kwa siku hizi chache ambazo nimeona nikiwasiliana na TCRA wamekuwa accurate kwa ajili ya kutupa taarifa, basi taarifa zitoke haraka kwenye dawati lako na watufahamishe hatua hii imefika hivi, imefika hivi, na ikifika tarehe hiyo basi hicho ambacho tumekubaliana basi kifanyike. Ingekuwa ni vizuri ili kuondoa zile changamoto, mtu anakuwa na pressure ya kupata leseni, kufanya hivi na hivi. Basi naomba hilo mlipokee. Mungu awabariki.
Ya kama tulivyosema, tunayachukua mengi, lakini yale ambayo yanahitaji kidogo clarification tutayazungumzia. Kuna swali la hii mambo ya kodi kanalo unashirikisha wadau. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba kama tulivyofanya ile ya kanuni mwaka jana, ilikwenda baada ya zile kanuni kupitishwa zirudishwe kwa wadau tena kabla Mheshimiwa Waziri hajatoa final, zirudishwe kwa wadau kwa siku 7 kama kanuni zinavyotaka, na zilifanyiwa kazi hivyo. Kwa hiyo nimelichukua, tutaendelea kukumbusha tena iwe inaendelea kufanyika hivyo. Kuna swala la uingiliaji wa mifumo. Nafikiri ilitoka kwa mzungumzaji mmoja hapa, alafu baadaye likazungumzwa sana upande wa hapa. Niseme swala la usalama wa mifumo lipo linakuwa kubwa siku hadi siku, na jinsi teknolojia zinavyobadilika na lenyewe pia linabadilika. Na ndio maana kwa upande wa nchi yetu tulikuwa na sheria ile ya 2015 Cyber Crime Act, lakini tulikuwa tuna Electronic Transaction Act. Zote zilikuwa zinalenga kusimamia vitu vinavyoendelea kwenye cyberspace. Kwa hiyo kuna shauri zimetoka, tumezichukua, tuzifanyia kazi changamoto, lakini nataka kusema vitu viwili vitatu hivi. Huku kwenye kisayansi huwa tunasema security au usalama ni function ya vitu viwili vikubwa, ni function ya time na resource, pesa. Hizi parameter mbili zinapokwenda juu ndio unalinganisha na ile security block. Yani lugha rahisi ni kwamba ukiwa nyumbani kwako umejenga alafu ukaweka grili, unaongeza usalama, sio? Na grili unaweza usiweke ukawa umeweka mlango. Mlango pia ni usalama, sio? Kwa maana huweki pakawa wazi. Ukiongeza grili unakuwa umeongeza usalama, lakini grili pia inaweza likawa na size tofauti. Sasa unachokifanya pale si kwamba umeweka usalama 100%. Ulichokifanya umeongeza, kwa maana ya kwamba umeongeza muda wa kufanya uhalifu na uhitaji wa hela nyingi za resources za kufanya ule uhalifu. Maana ya kwamba kama ni very strong grill, then tutatafuta bulldozer, sio? Tutakuja kufunga, tutang'oa, tutaingia ndani. Lakini maana yake muda umeongezeka na resources zimeongezeka. Ni the same kwenye cyberspace. Kwenye cyberspace kwamba Na huyu aliyetafuta resource na kutumia muda, inategemea ndani kuna nini anachokifuata. Same philosophy kwenye cyberspace. Kwa hiyo kwanza tunashauri sana kwamba kuwa na basic knowledge ya tunachokifanya na vitu vya msingi vya kuweza kuviweka kwenye platform zetu ni muhimu sana. Kama vile ambavyo tunajenga nyumba, unasema kwa sasa kwa jinsi nilivyo nitaweka mlango wa kawaida tu. Kwa sasa kwa jinsi nilivyo nitaongeza grill. Alafu unaenda alafu mpaka unaweka sengenge ina ya umeme na alarm hivyo. Ni misingi hiyo hiyo ilivyo pia kwenye cyberspace. The same thinking iko kwenye cyberspace. Kwa hiyo tumechukua hizi comments kwa ajili ya kuboresha kwenye kutoa elimu, lakini na pia kujiongeza kidogo kwa jinsi tunavyoweza kuwa support zaidi kwenye cyberspace. Labda tuambie tu kwamba mamlaka ina kitengo maalum kabisa cha kusimamia usalama ambacho kinazingatia masharti na guidance za kimataifa, na siku zote tuko kwenye cyber space. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona polisi huwa wanafanya patrol physically, na sisi huwa tunafanya patrol kwenye cyber space. Na tunapoona kuna dalili za matatizo kwenye eneo lako, huwa tunakuambia hapo umekaa vibaya kidogo, rekebisha. Na nataka kuamini kwa baadhi mliokaa hapa mnaweza kuwa mmepata baadhi ya mawasiliano yetu tukiwa tunawaeleza hivyo na tunakueleza jinsi ya kuchukua hatua, especially wale ambao kwenye shughuli kwenye cyberspace sana. Ukifika hapo ndio unapata hiyo information kwamba huo mfumo wako huo au kitu unachokifanya hakijakaa vizuri, hebu kirekebishe hivi hivi hivi. Na baada ya muda huwa tunaangalia tena kama umefanya marekebisho, na kama hujafanya marekebisho yanavyotakiwa, na tunaona kwa mtu kufanya kosa pale atasababisha na kwa wengine huko kwenye cyberspace yetu, hiyo yote hiyo tunaishusha chini mpaka utakapofanya hizo correction. Kwa hiyo tunapoona kwamba cyberspace hivi kuna mambo yanaendelea hivi, matatizo hayajakuwa vile sana, ni kwa sababu pia kuna kazi huko nyuma ya pazia au kwenye cyberspace zinaendelea vile kwenye swala lile la usalama. Kwa hiyo tunachukua vitu vingine vya kujiongeza zaidi, lakini nataka mtake note kwamba mamlaka iko kazini kwenye eneo hilo pia, na inapobidi kushirikiana pia na vyombo vingine. Sasa kuna swala la tunapotunga hizi sera na zile nini zile sorry, sera na mambo ya leseni, tuangalie categorization. Nafikiri kuna discussion surface ya pale nyuma na kuna kazi inaendelea kwenye hilo pia. It's not fair kuwa kwenye category moja na business tofauti na sehemu nyingine na interest ni community. Kuna maeneo actually hatuna redio kabisa. Kuna watu wasikii redio na sisi tuna interest kuona kwamba redio na huduma nyingine za msingi zinapatikana. Kwa hiyo tuko kwenye hilo na nashukuru pia imekuwa emphasized, tunalichukua hilo. Sasa kuna swala la vifurushi. Nieleze kidogo tena vifurushi nini, alafu nije nijibu lile swala la msingi la huyu mdau ambaye anatumia vifurushi kwenye biashara, then say some few statement on that. Nirudi tena kama tulivyofafanua juzi. Vifurushi lugha rahisi ni unaifananisha kabisa sana na buffet la hotelini, kwamba ukiingia hotel, restaurant kuna menu, basic menu, sio imeandika ugali, wali, kiasi pale. Lakini ukiingia pale mwenye hoteli au mwenye restaurant anaweza kusema bwana, leo usihangaike na hiyo menu, kwanza ina bei ghali na nini, tuna buffet na hii buffet leo ni 3,000, unaweza kula unachokitaka pale. Kwa ile buffet ina lugha hiyo ya buffet, lakini ni offer kwamba wateja wangu leo wapate a different service, so it's an offer. Na buffet ile inakuja pale kama ilivyo, yani uwezi ukainunua ile buffet ukafika pale alafu ukasema sioni hiki na hiki. Yani huwa Kwa customer care nzuri anaweza akakwambia hebu itazame kwanza kabla hujaamua kwamba unataka kutumia menu au utaenda kula buffet. It's the same principle. Kwa hiyo vifurushi sio basic, sio menu ya kawaida. Menu ya kawaida ni ile ya kawaida. Vifurushi ni offer, ni buffet, kwamba wateja wangu hawa wamenilipalipa sana kwenye basic tariff. Sasa nawapa offer. Nawapa offer ya kifurushi. Na mteja wangu siku hizi tuna artificial intelligence kwenye system. Kwa hiyo zinaangalia pia tabia ya watumiaji. Kama vile vile hotelini kwamba nimeangalia tabia ya wanaokuja kula kula hapa, wanapenda sana mchicha, wanapenda samaki. Kwa hiyo buffet nitakayoitengeneza, nitaitengeneza buffet ambayo ina interest za wale wanaokuja hotelini. Kwa zile vifurushi vinatengenezwa kwa namna hiyo, viko vya wanafunzi, viko vya usiku, viko vya muda tofauti tofauti, kwa maana kwamba nimepackage offer nampa mteja wangu over and above ile basic tariff. Kwa bahati mbaya kilichotokea ni kwamba hii offer au buffet imekuwa ni zaidi sasa kuliko basic. Imezoeleka kiasi kwamba kwa rekodi zetu zaidi ya 95% ya watumiaji wanatumia offer vifurushi mpaka wanaidemand kama sasa ni right yao. Sio, mmenipata? Yes. Lakini right ipo kwenye basic, kwenye menu, sio kwenye kifurushi. Kifurushi is an offer. Kwa hiyo sasa ukienda hoteli ukasema mimi nimeshuka kula huku, ukienda pale kwenye kile kibuffet inasema hii buffet yenyewe inauzwa 3,000, itaanza saa 6 mpaka saa 8. Kwa hiyo huwezi ukailipia saa 5:30 kwamba nitaenda buffet, alafu ikifika saa 6:05 ukaahirisha ukasema nirudishiwe ile hela. So the buffet you paid for it. Sio, mmenipata? Yeah, kwa nitaka kwanza niweke hiyo context. Nirudie hiyo elimu tena kwa sababu ina maana kesho tukiamka mtu akasema mimi sina offer leo, sina vifurushi. Yaani umeingia kwenye hoteli akasema leo sina buffet, nina menu ya kawaida. Yuko ndani ya sheria. Si mmenifahamu eh? Yuko ndani kwamba leo ameendelea, amerudi tu kwenye menu yake ya kawaida, hana offer. That's the thing. Sasa nilisema hivi kwa sababu mtoa muuliza swali hapa ameliunganisha na biashara yake. Maana tumesema tunajadiliana na kupeana ushauri pia. Sasa kama unafanya biashara ya online, unafanya biashara nyingine yoyote ambayo unategemea internet, sasa kwamba umeingia biashara ya kusupply chakula alafu umetegemea ukachukue buffet ya mtu. Yaani kwamba kwa sababu kama ulikuja jana ukala buffet kwangu, haina maana kwamba ukija kesho nitakuwa na buffet. Na haina maana kwamba ukija kesho buffet itakuwa na samaki kama ilivyokuwa jana. Inaweza ikawa na leo haina samaki na nyama. Sio, umenipata? Kwa hiyo becoming too risky kwamba naweza nikaresult.
Sehemu kubwa ni huduma, tunatoa huduma, na kama alivyosema kweli wako wachache, sio wote wanaweza kuwa wanadaiwa, lakini idadi kubwa itakuwa inadaiwa. Kwa nini inadaiwa? Mapato ni kidogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa ninashauri ama ninaomba viweze kuangaliwa zaidi. Ni kweli tozo zimepungua, lakini tulikuwa tunaomba kama zingepungua zaidi. Kwa mfano, mtu unapotaka ku upgrade radio kutoka district kwenda regional, unatakiwa ulipe milioni 15 hela ya leseni hiyo, na utakuwa unailipa kila mwaka. Tozo hiyo ama ada hiyo ilikuwa ni maombi yangu kama ingepungua, tukikubaliana kabisa kwamba vituo vya redio na televisheni sehemu kubwa tunatoa huduma. Wakati mwingine mtu anawaza kwamba basi labda niifunge tu redio sasa, Kama alivyosema mtu wa kebo kwamba nifanye kazi nyingine, lakini najua hata ifunga kwa sababu ni passion yake ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kwa tunafanya hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vimo ndani yetu, tunafurahia kutoa huduma kwa njia ya media. Kwa tungeomba hizo ada zipungue, ada ya kwenda national, lakini hata hizi ada zingine. Yeye amekuwa mwazi, amesema kwa sehemu kubwa wafanyakazi wanajitolea, na siku wakisema hakuna basi anafunga na kufunga. Hiyo inaweza kuwa sio redio hiyo tu, ni redio nyingi tunafanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba muangalie hizo gharama zizidi kupungua, kwa sababu kwa sehemu kubwa tunatoa huduma. Lakini pia ule uhuishaji ama renewal ya license, kwa sababu masafa nayo ni resource kama ardhi na vitu vya namna hiyo. Tungeomba iongezwe miaka iwe mingi kuliko miaka hii ambayo inakuwepo, kwa sababu mnatufahamu, mmetupa leseni, mnajua tuko wapi, tunafanya nini, kama mmiliki tu wa kiwanja anavyojulikana. Kwa nadhani kama ingeongezwa miaka zaidi, ili mtu anapokuwa amekata leseni kuja kuhuisha iwe miaka mingi ijayo, miaka labda 20, kama anavyopewa mtu wa ardhi anakaa na miaka 33, ndio tena nani yake inakuwa inahuishwa tena. Vile vile tulikuwa tunaomba kwenye masafa ingefanyika hivyo, ingekuwa ni jambo jema. Lakini kama alivyoongea mwenyekiti wa MOAT, amesema ninajitosa. Nilikuwa naomba na mimi kusisitiza hivyo kwamba matangazo mbalimbali ya serikali, kwa sababu ndio tunatoa huduma sisi pia, wangejaribu kutuangalia kama vile wanavyofanya kwenye uchaguzi. Kuna matangazo ya uchaguzi, radio na television zinalipwa. Hata haya mengine yangefanyika hivyo, hata kama itakuwa bei kubwa sana, lakini kunakuwa na kitu cha kusaidia. Kuna watu ambao wanafanya wana vituo vya redio, lakini redio hailipi gharama za TCRA za kuendesha redio. Ana biashara sehemu nyingine anafanya kule, afa anakuja analipa kwenye redio, lakini kwa sababu ana passion ya utangazaji, kwa hiyo anafanya hivyo. Jambo jingine nimeweza kufanya kazi na TCRA sasa miaka 19 imepita toka mwaka 2003, na ninaupongeza sana watu wa TCRA. Ni watu wengi wafanyakazi wa kanda ya Ziwa, makao makuu, ni waungwana sana na mara nyingi wanafuata sheria. Lakini Mheshimiwa DG, kuna baadhi ya watu wachache ambao nafikiri mngejaribu kuangalia pia, hasa makao makuu, ambao nadhani wanajaribu kutoa mambo ya nje mitaani alafu wanaingiza kazini. Kituo chetu cha television kiko Dar es Salaam na mwaka 2020 kilifungwa. Kilifungwa kwa sababu wakasema huna kifaa cha kusomea taarifa ya habari na visababu vingine ambavyo waliviweka ambavyo tuliwaambia mtuandikie, lakini mpaka leo sijaweza kuona barua ikieleza hasa kwamba tukufungia kwa hili kwa hili. Kwa hiyo nilikuwa naomba DG, inawezekana hilo lisiwe tu kwangu, inawezekana limetokea kwa watu wengine pia. Mtu ni vizuri kuwa waungwana, kumwangalia mtu amefuatilia leseni, amepata leseni, amenunua vyombo, ameshafungua television, imekaa miaka mitatu inatangaza, alafu unakuja unafunga ghafla bila. Kwa hiyo wafanyakazi wote wale waondoke, kama ulivyosema hapo, wewe unachoangalia sio yule unayemfungia, unaangalia madhara ya watu wale ambao walikuwa associated na huduma hiyo yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo otherwise tunafanya vizuri sana. Mungu awabariki. Yangu ni hayo.
Most important kwamba speed ya kitufe chako inasababisha Uweze kuwa served as a different class. Kwa hiyo kuisha kwa haraka kunatokea, na ujue pia kwamba kila consumption inayofanyika the record is there. So you can always be traced na unaweza ukapata taarifa kamili. Na manager wa help desk hapa naweza kurudia namba ile, kwa sababu pia wakati mwingine sio kwamba lazima uje physically kwetu. Check tu kwamba mimi ni so so number, and then you give us some time kidogo, then we can tell you. Tunaweza kukuambia nini kilichojiri kwenye hiyo namba yako, na lakini sio kupitiliza kwenye privacy, lakini ikibidi kwa ridhaa yako pia inaweza ikapita huko if you want. Kuna swala hapa pia tunachukua hii la kwamba hawa watu wa huduma, mimi nimepokea hela sasa hivi alafu muda huu napata message, inakuwaje? Tumeshapata hizo some complaints, lakini kama nilivyosema katika hizi kuna baadhi ya incidents ambazo zilikuwa reported huko, kuna kazi kubwa inaendelea na huenda nisiwasemee wengine kule. Kuna level mbalimbali huko, kuna watu wengine wako kwenye vyombo vya vinavyohusika na kuchukuliana hatua huko mbele ya safari. Kuna hii issue iliyotoka kwa mafundi wa simu. Tumechukua ushauri zile na nimefurahishwa pia na hiyo experience iliyotokea Mwanza na ushirikiano kati ya sisi na jeshi la polisi. Kuna swala hili la kuwatambua, labda niseme kuna kazi kubwa inaendelea sasa hivi. Nafikiri wengine mtakuwa mmepata simu wengi, licensees. Know your customer better. Tunafanya reconfirmation ya taarifa zenu vizuri zaidi. Na nafikiri lile zoezi liko ukingoni, linaisha. Tuliomba sana ushirikiano wenu kwenye hili, na lile zoezi linapokamilika, hizi taarifa pia zitapanda kwenye website. Kwa hiyo tutakuwa tunajua tukisema radio au TV licensees ni nani, ni hawa hapa. Kwa hiyo tukisema Lake Zone, these are licensees kwenye eneo hili. Kwa hiyo tutafika mpaka huko, kama ni mafundi wa simu, kama as long as una follow kwenye ile nchi ya licensee na unakuwa recognized, tuta make sure kwamba kwenye system mbalimbali pia unapatikana, na kwa wananchi pia kujua kwamba sasa unakuwa served na mtu ambaye ni wa mtaani tu na mambo ya mfukoni au ni officially known na yuko valid katika kuoperate. Kwa hilo nalo tunachunga kwa licensees wote from I mpaka kwenye my good friend hapa alisema kwamba mpaka cable TVs. Tujue kwamba ukiwa kwenye eneo fulani hapa cable TV sisi tunayoijua ni hizi hapa. Kama kuna nyingine sisi hatuifahamu, na kama kuna nyingine haipo hapa tusaidie kutuambia kwamba hii mimi siioni huku. Nilikuwa nimeelekeza wataalamu wangu kwamba kwa sababu si kila mtu ana mtandao, basi iwe rahisi pia kucheki kwenye simu kwamba na I am about to be served by cable TV huyu au fundi simu huyu hapa yupo kwenye orodha yetu. Tupate kitufe hapa tunieleze kwamba huyu yupo, endelea kupata service hiyo. Na tunaomba sana ushirikiano kwenye hili kwa sababu kingine ambacho nitaka kusema hapa ni kwamba mamlaka haifanyi biashara, inasimamia sekta. Kwa hizi hela za leseni na hizi hela zinazokusanywa ni kwa ajili ya kuisaidia mamlaka kufanya kazi yake na sio kufanya biashara. We not doing business. Kwa hiyo tumechukua ushauri kwenye maeneo haya mengine kwamba tunaangalia ile that amount versus ile shughuli ya usimamizi, lakini pia kuangalia kama kuna service nyingine zingeweza kusubsidize, sababu interest ni sekta iweze kwenda mbele, sio chanzo cha fedha hiki.
Umenipata my point. Kwa hiyo zile kama tozo zile government nini code, lakini ile portion ya lesson misingi hasa ni kwa ajili ya ku make sure kwamba tunafanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo tunachukua zile hoja kuzifanyia kazi. Kwenye hili swala la wabunifu hili nilizungumza pale nyuma kuhusu soft part. Kama mtakuwa mnafuatilia vyombo vya habari, juzi juzi pia tulikuwa tumeweka na tume ya TEHAMA ambao sasa tumeshare nao jengo la mjini lile Mawasiliano House. Ile sasa imekuwa ni kituo cha wajasiriamali wabunifu wa TEHAMA kupitia tume ya TEHAMA. Idea ni kwamba huyu mtu amebuni, yupo huko, sawa, tumempa resource, amejaribu hiyo point yake, lakini sasa yuko huko apate sehemu ambapo anaweza kwenda akapresent akajulikana. Kwa hiyo hicho kwa Dar es Salaam pale, na bado tunaendelea, wanaendelea make sure kwamba hizo vituo vinapatikana kwenye zones na hatimaye mpaka kwenye level ya mikoa. Naona mkurugenzi anakimbizana na hilo kwenye hilo pia. Kuna kwenye haya maboresho ya mifumo, nitaka na hili nalo ni clarify vizuri. Hapo nyuma ilikuwa unaomba leseni, of course ilikuwa ni paperwork, unaituma labda kupitia kwenye zone, inakuja, inachakatwa, inafanyaje. Wakati mwingine unaitwa kutoa maelezo kidogo, utaoperate vipi, wakati mwingine unapewa hiki, unafanya nini. Zote zilikuwa zinaenda kwa simu na email na nini. Kwenye huu mfumo unaanzia mwenyewe, utaomba mwenyewe, ile process inavyoendelea, na sisi wote kwenye management tunaona hiyo iko step gani, imekaa kwa nani muda gani, kwa nini imekaa pale. Kama ulitakiwa kutoa clarification, utaiona hii imerudi kwako, ulitakiwa kutoa maelezo kidogo, kwa hiyo hii stage iko kwako. Kuna mahali kuna document ulitakiwa uweke hujaweka, kwa subiri uweke pale. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na uwezo kwamba hii process mpaka inaisha unapata leseni, we tell you kwamba ilichukua labda siku 35, siku ngapi, muda gani ilitumia kwako, muda gani ilitumia kwetu, na kwetu ilitumika muda ulitumika wapi kufanya nini mpaka unapata leseni. Na nafikiri itakuwa inatupa uwezo mzuri wa kuona maeneo yenye mapungufu ili ule upatikanaji wa leseni uwe very fast. Huu uchumi wa kidigiti principle yake nyingine ni time. Ukiwa na wazo leo inabidi litokee leo. Yaani hata masaa yakipita kuna changes kubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi ukianza kuhesabu weeks au months huja implement idea yako, unaweza kuja implement ikishapitwa na muda. Kwa hiyo time ni muhimu sana. Kwa hiyo tumechukua ya kuboresha zaidi, lakini kwenye mfumo ule ambao tutataka pia tupate feedback wakati mnatumia ili uweze kuboreshwa zaidi. Lakini pia tunataka kuleta mrejesho. Tunakusanya data nyingi sana. Kwa hiyo shortly, si muda mrefu, tutakuwa tuna pia kutoa mrejesho wa sekta ina perform vipi kwa data ambazo zitawasaidia pia katika kubuni zaidi au kurekebisha biashara zenu. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa hizo statistics ili ujue nini kinaendelea. Lakini kwa zile data ambazo hazipiti mtandaoni, tunapowaomba mtupe na zenyewe basi tuwe tunazipata ambazo ni halisi. Zile tunazoweza kuzicapture anywhere kwenye network, hizo tuta capture wenyewe sasa. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kuonyesha vitu vingi ambavyo hata viko kwa mwenzako, ili ujue kwamba tunapozungumza sasa hivi tukoje, vingamuzi vipi vina operate, jana vingamuzi vingapi vilienda through wapi, cable TV zipi, hiki zitokea wapi, itokea wapi, itokea kwenye kona gani. Hizo data hizo ili ziweze kuwapa picha ya kuweza kufikiri zaidi.
Kule mbele. Kuna hili swala la mambo ya madeni nini, mimi nafikiri kwamba kwenye eneo hili tutakuwa very specific na cases kama ambavyo tumeendelea kuhandle sasa hivi. Tunachoomba tu ni ushirikiano. We know you are doing business na mna save community.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.